Naye Musa akawa mchungaji wa kundi la Yethro, kuhani wa Midiani aliyekuwa mwana wa mkwe wake. Alipokuwa akilielekeza kundi kuelekea upande wa pili wa nyika, mwishowe akafika kwenye mlima wa Mungu wa kweli, Horebu. Ndipo malaika wa Yehova akamtokea katika mwali wa moto katikati ya mti wa mwiba. Alipoendelea kuangalia, tazama, ule mti wa miiba ulikuwa ukiwaka moto, lakini haukuwa ukiteketea. Ndipo Musa akasema, acha nigeuke nichunguze cha ajabu hii kubwa. Kwa nini mti wa mwiba hauteketei? Yehova alipoona ya kwamba alikuwa amegeuka achunguze, Mungu akamwita mara moja kutoka katikati ya mti ule wa ile miiba na kusema, Musa, Musa. Naye akajibu, mimi hapa. Kisha akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako kutoka miguuni, kwa sababu mahali ambapo umesimama ni penye udongo mtakatifu. Naye akaendelea kusema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kisha Musa akauficha uso wake kwa sababu aliogopa kumtazama Mungu wa kweli. Naye Yehova akaongezea, pasipo shaka nimeona mateso ya watu wangu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya hao wanaowalazimisha kazi.